Darasa langu leo litakuwa linahusiana moja kwa moja na vijana. Litahusiana moja kwa moja na vijana. Kwa sababu hili ni wiki la vijana, sio? Aha. Na kunakuwa na mambo mengi ambayo nafikiri tutayaangalia katika hili wiki la vijana. Pamoja na kwamba ni tunazungumza na vijana, lakini tunazungumza na kanisa zima kuhusiana na hali ambayo Mungu anakusudia kuzungumza nayo. Sasa utafungua pamoja nami Timotheo ama Timotheo wa pili sura ya pili. Timotheo wa pili sura ya pili mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Natumai tumefika pale ama bado? 2 Timothy chapter 2 verse number 20 up to 22. Sijui kama tumefika ndugu zangu. Aha. Maandiko yanasema hivi: basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na vya fedha tu, bali na vya miti ama na vya mti na vya udongo. Vingine vina heshima, vingine havina. Basi ikiwa mtu amejitakasa kwa kujitenga na hao, atakuwa chombo cha kupata heshima, kilichosafishwa, kimfaacho Bwana, kimetengenezwa kwa kila kazi iliyo njema. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Nataka turudie maneno yafuatayo. Lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Asante sana. Kwa hiyo darasa langu leo litakuwa tamaa za ujanani. Tamaa za ujanani. Tamaa za ujanani, ama zikimbie tamaa za ujanani. Vyovyote utakavyotaka kuweka itakuwa bado sio vibaya. Zikimbie tamaa za ujanani. Pamoja na kichwa cha somo kuwa namna hiyo, yako mambo mengi ambayo tutajifunza kama kanisa la Mungu kutoka katika maandiko hayo. Somo langu Nitakuwa nimeligawa katika vipengele vikuu vitatu. Vipengele vikuu vitatu. Kipengele cha kwanza, maana ya tamaa za ujanani. Maana ya tamaa za ujanani. Na kipengele cha pili, athari ya tamaa za ujanani. Athari ya tamaa za ujanani ama athari ya tamaa za ujanani. Na kipengele cha tatu na cha mwisho, jinsi ya kukimbia tamaa za ujanani. Jinsi ya kukimbia tamaa za ujanani. Kwa hiyo hilo ndio darasa letu leo na Ijumaa. Kama umekopi vizuri, somo letu lina vipengele vikuu vingapi? Cha kwanza, naam, maana ya tamaa za ujanani, maana yake nini? Kipengele cha pili, athari za tamaa za ujanani. Na kipengele chetu cha tatu na mwisho, jinsi ya kuzikimbia tamaa za ujanani. Vizuri sana. Sasa utangulizi. Utangulizi. Ni muhimu kufahamu kuwa asilimia 25 ya wanadamu waishio duniani ni vijana. Ni muhimu kufahamu kuwa asilimia 25 ya wanadamu waishio duniani ni watu gani jamani? Ni vijana. Idadi ya vijana kwa sasa duniani ni bilioni 1.7. Idadi ya vijana duniani kwa sasa ni bilioni 1.7. Na asilimia 86 ya vijana hao wanaishi katika nchi zinazoendelea. Asilimia 86 ya vijana hao wanaishi katika nchi zinazoendelea. Asilimia ngapi jamani? 86. Vizuri sana. Wastani wa umri wa vijana wanaongezeka ni kati ya miaka 15 na 24. Vijana wanaoongezeka 15, kati ya miaka 15 na 24. Na wengi wa vijana hawa wako Afrika, Asia na Amerika ya Kusini.
Kwa hiyo utaweza kuona kundi hili linakuwa na kuongezeka kwa kasi. Kundi la vijana linakuwa na kuongezeka kwa kasi. Aidha, kundi la vijana ndiyo nguvu kazi kubwa ya jamii na kanisa kwa ujumla. Aidha, kundi la vijana ndiyo nguvu kazi kubwa kwa taifa na kwa kanisa na kwa jamii kwa ujumla wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana ni kundi muhimu sana kwa ajili ya jamii na kanisa la sasa na la baadaye. Kama naenda haraka utasema, kama naenda sawa utasema, ili nisikuache. Nataka upate picha nzuri kwenye utangulizi huu, ujue nataka kuzungumza nini. Kwanza mpaka hapo tuko sawa sawa? Vizuri sana. Vijana ni kundi muhimu sana kwa ajili ya jamii na kanisa la sasa na kanisa la baadaye. Mungu amekuwa akiwahitaji vijana na amekuwa akiwatumia vijana katika kazi yake kama ambavyo inaonekana katika neno la Mungu. Mungu anawahitaji vijana na Mungu anawatumia vijana kama ambavyo inaonekana katika neno la Mungu. Ni ukweli ulio wazi kibiblia kuwa wakati wa ujana ndio wakati muhimu sana wa kumcha Mungu na kumtumikia kuliko wakati mwingine wowote. Ni ukweli ulio wazi kibiblia kuwa wakati wa ujana ndio wakati muhimu sana wa kumcha Mungu na kumtumikia Mungu kuliko wakati mwingine wowote. Lakini wakati pia wa ujana ndio wakati muhimu sana wa kufanya maamuzi ya maisha yako ya baadaye yanapaswa kuwa maisha gani? Maisha yako ya baadaye yanapaswa kuwa maisha ya namna gani? Unaamua ukiwa kijana. Utakapokuwa mtu mzima, utatakiwa kuwa mtu mzima wa namna gani? Hayo maamuzi unayafanya kwenye ujana. Na ndio maana ujana unahitaji uangalifu mkubwa sana namna ya kuishi Baadaye usilete madhara. Tuko pamoja mpaka hapo? Umri wa ujana ni umri unaohitaji uangalifu mkubwa sana, kwa sababu katika makundi ya maandiko kuna umri wa utoto, si ndio? Alafu kuna umri wa ujana, si ndio? Alafu kuna umri wa utu uzima, katika maandiko inaitwa umri wa akina baba. Alafu kuna umri wa wazee, enyi wazee. Sasa unaweza kuwa mzee uliyefeli kutokana na namna ulivyotumia ujana wako. Unaweza kuwa baba uliyefeli, na tunao wengi tu mababa waliofeli, na kufeli kwao kumetokana na namna walivyotumia ujana wao. Moja kati ya jambo muhimu sana ningependa sisi sote tulifahamu, siku moja utakuwa sio kijana. Siku moja, angalia jirani yako muulize, siku moja unajua kwamba hautakuwa kijana. Yeah. Na umwambie unaonekana vizuri sana katika umri ulionao leo, lakini siku moja kutakuwa na mifereji miwili inapita pembeni ya pua yako. Na hiyo itakuwa inaonyesha wewe ni mtu wa namna gani. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Kama vile hujui utoto uliisha lini, ndivyo hautajua ujana umeisha lini, na ndivyo hautajua utu uzima umeingia lini. Nani anaweza kutuambia hapa anajua utoto uliisha lini? Kuna mtu anaweza? Ndivyo inavyoenda. Utasikia tu shikamo anti. Ai! Na wewe ndio ulikuwa unaona bado usichana unaendelea nao. Kwani hamjawaona wale wazee ambao Dar es Salaam hapa tunagombana nao? Una mzee msema shikamo mzee, anasema mimi sio mzee, mimi sio babako bwana. Mimi sijakuzaa bwana. Yaani maana yake bado anapambana, anafikiri bado kijana. Safari tena hiyo. Ukiwa mtu mzima unataka uwe mtu mzima wa namna gani? Mwenye heshima ama mtu mzima wa hovyo? Mwenye kujitegemea ama mtu mzima tegemezi? Na automatically ukiwa tegemezi huwezi kuwa na heshima. Na kama unataka kuwa unajitegemea, unahitaji kutumia ujana wako vizuri sana na kwa umakini sana. Maandiko yanasemaje? Kwa mfano, Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Mhubiri sura ile ya kwanza, sura ile ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 7. Mmefika ndugu zangu?
Kumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Siku za ujana wako unapaswa kufanya kitu gani? Na sisikii kumkumbuka Muumba wako. Umeona, huyu ni mtu ambaye anatumia ujana wake sawa. Kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposemaje, mimi sina furaha katika hiyo. Imeandikwa namna hiyo, sio? Kabla jua na nuru na mwezi na nyota havijatiwa nini? Giza. Kabla ya kurudi mawingu baada ya mvua, siku ile walinzi wa nyumba watakapotetema, hapo wenye nguvu watakapojiinamisha, na wasagao kukoma, kwa kuwa ni nini? Ni haba. Na hao wachunguliao madirishani kutiwa giza, na milango kufungwa katika njia kuu, sauti ya kinu itakapokuwa ni ndogo, na mtu kusituka kwa sauti ya ndege, nao binti za kuimba watapunguzwa, naam wataogopa kilichoinuka na vitisho vitakavyokuwapo njiani, na mlozi utachanua maua, na panzi atakuwa mzigo mzito, na pilipili hoho itapasuka. Maana mtu aiendea nyumba yake ya milele, nao waombolezao wazunguka njiani, kabla haijakatika kamba ya nini? Ya fedha, au kuvunjwa bakuli la dhahabu, au mtungi kuvunjika kisimani, au gurudumu kuvunjika birikani, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia aliyefanya nini? Aliyeitoa. Unaelewa maana yake? Roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Unaelewa maana yake? Kabla haijafika roho kurudi kwa mwenyewe, na mwili huu kurudi ulikotoka. Pamoja na ushauri mzuri wa kimaandiko kwa vijana kutoa muda wao wa ujana katika kumtumikia Mungu, kundi hili la vijana lina mashambulizi makali sana kutoka kwa shetani. Tarudia maneno haya. Pamoja na ushauri mzuri wa kimaandiko kwa vijana kutoa muda wao wa ujana katika kumtumikia Mungu, kundi hili la vijana lina mashambulizi makali sana kutoka kwa shetani. Makali sana, sio kidogo. Dunia na miili yao kimsingi ni kundi ambalo linashambuliwa kwa kiwango kikubwa sana kupitia tamaa. Ni kundi linaloshambuliwa sana kwa kiwango kikubwa sana Na shetani kupitia tamaa. Tupige kelele wote tuseme kupitia tamaa. Tena, kwa hiyo hata wanapojitoa katika kumtumikia Mungu bado watazingwa na tamaa za ujanani ambazo Paulo mtume anamsihi Timotheo kuhakikisha kuwa anazikimbia tamaa hizo. Anazikimbia tamaa hizo. Na kama kijana makini, unahitaji kuhakikisha hizi tamaa tutakazojifunza jioni hii unazikimbia. Unazikimbia. Na kama nilivyosema sasa, kwa msingi huo leo tutachukua muda wa kutosha kujifunza jinsi ya kukabiliana na changamoto hizo za ujanani kwa kuzingatia vipengele vitatu vya darasa letu. Changamoto za ujanani. Amen. Haya, vipengele vyetu vitatu. Cha kwanza tulisema ni nini? Maana ya tamaa za ujanani. Kipengele cha pili, athari ya tamaa za ujanani. Kipengele cha tatu, jinsi ya kukimbia tamaa za ujanani. Vizuri sana. Mpaka hapo utakubaliana na mimi kwamba ujana ni maji ya moto ambayo hayaunguzi nyumba. Mshike mkono jirani yako umwambie, nakuona wewe bado kijana. Ujana ni maji ya moto ambayo hayaunguzi nyumba. Vizuri sana. Katika Timotheo wa pili sura ile ya pili mstari wa 22, lakini zikimbieni tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi. Hicho ndiko kipengele cha kwanza. Maana ya nini jamani? Ya tamaa za nini? Za ujanani. Ndio ndiko kipengele hiko. Ndio maana nimesoma mstari huu. Neno tamaa za ujanani katika Biblia ya Kiingereza linasomeka youthful lust au evil desire of youth. Evil desire of youth. Evil desire of youth. Tukirudi kwenye Kiswahili, yani tamaa za ujanani au tamaa mbaya za ujanani. Katika Biblia ya Kiyunani neno hilo tamaa mbaya ya ujanani Linatumika neno epitumia. Epitumia kwa lugha ya Kiingereza tafsiri yake longing for what is forbidden. Longing for what is forbidden. Ama kwa lugha nyingine ni sexual desire, shauku ya mapenzi. Na neno lingine tafsiri yake the tendency of human to sin, tamaa ya kutenda dhambi. Kwa sababu maneno ya Kiyunani yanakuwa na tafsiri nyingi. Ama kuwa na shauku isiyo ya kawaida ya zinaa, inaitwa abnormal intense sexual desire. Sasa unaelewa kwamba tuko pamoja mpaka hapo kwanza. Katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 6, maandiko yanasema, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi. Moja, uasherati. Au hamjaona bana? Wakolosai 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Si kama mmeona maneno hayo? Kwa hiyo tafsiri yake ni tamaa ya kutaka kufanya kitu kilichokatazwa na Mungu. Mara nyingi katika ujana changamoto mojawapo ni hiyo, kupata tamaa ya kutaka kufanya kitu kilichokatazwa na Mungu, ama tamaa kali ya ngono. Mnajua hiyo tamaa kali ya ngono, ama tamaa isiyokuwa ya kawaida inayotaka utamani ngono, au ya mambo mengine ambayo wasonga zaidi vijana. Tamaa hizi za ujanani zinaweza kuchukua umri kati ya miaka 15 mpaka 70 hivi. Sasa 70 nimeweka tu, lakini inaweza kuwa mpaka 90 hivi. Sasa unashangaa. Sasa mzee mmoja akiwa na umri wa miaka 80, mzee mmoja akiwa na umri wa miaka 80 alienda kumuuliza kaka yake ana umri wa miaka 84. Akaenda kumuuliza, kaka, nina swali. Mzee wa miaka mingapi? Anamuuliza kaka yake ana miaka 84. Kaka akasema uliza swali. Akamwambia, kaka, Hivi unawezaje kuzishinda tamaa za mwili? Mwe mnakumbuka miaka mingapi hiyo? Anamuuliza mwenzake kaka yake, anasema na ngapi? Jibu la kaka ndio liloniamsha mimi. Kaka akamwambia mdogo wake, mimi ni kijana sana kujibu swali hilo. Sijui unaelewa maana yake? Kuna mtu kaelewa maana yake? Mimi unayeniuliza swali hilo, mimi ni kijana sana. Miaka 80 ngapi? Na 4. Anasema ni kijana sana kujibu swali hilo, tafuta watu wazima. Maana yake anamaanisha hivi, mimi mwenyewe kwa umri huu nina changamoto kama hiyo. Sio, mmenielewa? Sasa unaweza kuelewa. Nimesema kiumri kati ya miaka mingapi? 15 mpaka tena hapo 15 nimeweka tu mbali. Siku hizi watoto wanajihusisha na mambo mazito miaka 12. Mambo magumu sana miaka 12. Kwa na kesi moja ambayo nimeitatua nafikiri mwezi uliopita, mtoto wa miaka nafikiri 13, 14 anataka kuolewa. Yuko form 2. Anataka kuolewa. Namuuliza, we uko sawa kweli? Anasema eh. Na nikwambie mchungaji, yani mimi nikimuona mvulana, oh, mtumishi wa Mungu, msema kweli, mpenzi wa Mungu, nachanganyikiwa kabisa. Miaka 13, 14 anachanganyikiwa eti kabisa, keshajua na kuchanganyikiwa. Namuuliza, wewe umeshajua na kuchanganyikiwa kabisa? Tamaa za mwili hizo zinaitwa. Jamani, haleluya. Kwa wanawake 15 hadi 80 vile vile inarudi. Kwa msingi huo utaweza kuona ni katika umri ule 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 muhimu ambao Mungu anataka kumtumikia. Mungu anataka kumtumia mtu umri ule ule. Kwa hiyo ili zisiingiliane na mapenzi ya Mungu au kuharibu mwenendo wa mtu wa Mungu, Paulo anamuasa Timotheo, anamwambiaje? Kujihami na tamaa hizo. Tamaa hizo. Nataka tuzichambue hizi tamaa. Ziko nyingi, nataka niwawekee katika wiki hii ili mchukue tahadhari. Hizi tamaa zimeharibu maisha mengi sana. Kwa mfano, tamaa ya kwanza, kama tunataka kuanzisha darasa la kufuata kwa umakini, tutafanya kama ifuatavyo. Kwa mfano, tamaa ya mwili. Tamaa ya mwili. Unajua Lazima kuwa mwangalifu sana na mwili. Wakati wa ujana, kipindi ambacho mwili wa ujana ama mwili wa kijana unajijenga na kuzalisha vichocheo vingi sana. Wakati wa ujana, kipindi ambacho mwili wa kijana unajijenga na kuzalisha vichocheo vingi sana, mahitaji ya kingono pamoja na mihemko mingine kwa vijana huwa yanawaka kwa kiwango kikubwa sana. Kweli ama sio kweli? Kweli. Na kuomba sana na kuhudhuria sana ibada wakati wote, unaweza kujikuta unamtumikia Mungu, lakini nguvu ya mwili inaleta changamoto. Kuhitaji na kutamani hayo mambo ya ngono inakuwa iko pale pale. Unahudhuria ibada, unamtumikia Mungu, lakini hilo wazo liko pale pale. Huo mjadala uko pale pale. Huo mhemko uko pale pale. Na unaweza kushindwa kujitawala kihisia, na unaweza kupata madhara. Moja kati ya discipline ambayo mtu makini anapaswa kuwa nayo ni kuhakikisha anadhibiti hisia zake za kimwili. Anadhibiti hizo feelings. Huwa zinaonekana kama ni kitu cha maana sana zinaposumbua, lakini unapoziatendi, unapozihudumia hizo feelings, hata hazidumu kwa dakika 10 ama 20, kwanza nyingi sana, hata dakika 5, lakini zinaweza kuharibu maisha yako yote kabisa. Feelings fulani ya dakika 3, 4, 5 inaweza kubomoa maisha yako yote kabisa. Inaweza kukuconnect na ulimwengu ambao hujawahi kuufikiria kabisa. Unaweza kuwaza. Kwa sababu kuna watu mimi nawafahamu, nimewaatendi, hawakuwa na nidhamu ya kutosha katika feelings zao, wamebomoa maisha yao kabisa. Wako ambao ametembea na mwanamke asiyemfahamu na kupoteza kazi, na kupoteza utajiri, na kupoteza kila kitu alichonacho. Jambo la siku hiyo moja, na hajawahi recover. Tamaa za mwili. Kwa hiyo vijana lazima kujifunza kwa gharama yoyote kudhibiti hizo feelings. Fanya deliverance moja ngumu sana miaka mingi iliyopita. Dada huyu mmoja hawezi kutosheka kimapenzi mpaka kwa siku ametembea na wanaume 15 na anawahesabu. Ikiwa chini ya pale hawezi kupata usingizi.
Mpaka apate wanaume wangapi? 15. Na hiyo ni kwa siku hiyo. Dunia ina vituko hii. Ione hivi hivi dunia hii. 15. Kuna wale wanalipa, kuna wale wa bure. Ila ana count down mpaka wafike 15. Anasema wakifika 15 ndio naweza kupata usingizi. Kama hawajafika 15 anatembea siku nzima kutafuta hiyo idadi. Mungu alimsaidia baada ya kufunguliwa. Unaweza kuwaza. Na ameolewa, ndio maana hatumtaji jina. Mwili. Piga kelele, sema mwili. Ukitaka kujua mwili una matatizo, eh? Hata sisi tulio hapa kanisani, eh? Ukitaka kujua mwili una matatizo makubwa mwili, eh? Aonekane mtu yeyote tu amekaa vibaya, watu wanaangalia waangalie. Na wauliza mnaangalia mwangalie? Na unaangalia mara moja? No. Utatia moja hivi, utajitutumua kidogo mtumishi. Haleluya Bwana wa majeshi. Baadaye utaangalia tena. Anayekusukuma kuangalia hivyo vitu, unajua hamjawahi kuwaza hivi kwa nini wanadamu wanapenda sana kuangalia watu wakiwa hawana nguo? Wanapenda kuangalia utupu wa watu wengine. Si kama mnajua hicho kitu. Hata kwenye mtandao picha nyingi ambazo zina viewers wengi ni zipi? Eh? Hizi za utupu utupu. Sasa wanaangalia nini? Kitu kigeni wanachoangalia pale ni nini? Mwili. Tuko pamoja? Kwa hiyo nataka niwaambieni ni muhimu kuwa waangalifu sana na mwili. Mwili umeharibu hatima kubwa za watu wa Mungu. Mwili umeharibu baraka za watu wa Mungu walizokuwa nazo. Mwili. Mwili lazima uangalie kwa makini. Tabu hiyo sio wanapitia vijana. Tabu hiyo wanapitia watu wote wenye mwili. Ndio yale maneno ya yule mzee wa miaka 84. Mimi ni kijana sana kujibu swali hilo. Maana yake ni kwamba na mimi najitahidi kuwa na nidhamu. Huu mwili wangu nao una kelele pamoja na kwamba nina 84 years. Kwa hiyo usihangaike kutimiza kiu ya mwili. Hiyo ni wrong move. Mwili sio wa kuendekeza. Uasherati umeharibu maisha ya watu wengi sana, kiroho na kimwili. Nataka niseme sentensi ifuatayo muhimu. Tabu hii Wanaopitia vijana ni kama watumishi wengi wa Mungu hawaijui au hawaijali. Wanachojua wao wanasubiri tu wasikie kijana fulani amefanya uasherati ili aje kumtenga ama kumfukuza kanisani. Sasa ukimtenga mtu aliyofanya makosa au kumfukuza kanisani, kama hana maarifa, anaharibikiwa zaidi. Na wala kwa kufanya hivyo hawezi kujiondoa katika kifungo hicho. Hicho ni kifungo cha tamaa za mwili. Mwili una mambo mengi ya ajabu, nataka nikusomee labda machache. Mwili unawaka hasira, kuwaka kwa hasira. Mwili una wivu, mwili una husda, mwili una ulafi, mwili una uvivu na kadhalika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwili unatusumbua sana. Katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 hadi mstari wa 21, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za nani? Tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria. Basi tumefika maandiko hayo. Basi matendo ya mwili, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya. Hebu angalieni matendo ya huu mwili ambao tuko nao. Matendo yake mwili huu ni yapi? Na uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na nini? Mwili una CV za kutosha. Umemwona mwili huyo? Umemwona mwili huyo? Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa nani? Wa Mungu. Mwili ukiuendekeza utakuharibia. Na unajua mwili na roho wanashindana, eh? Si ndio? Nani anakuwa mshindi kati ya vita ya mwili na roho? Mshindi kati ya mwili na roho ni yule ambaye wewe unamlisha zaidi. Kati ya mwili na roho, nani unamlisha zaidi? Kama unamlisha zaidi mwili, mwili atakuwa mshindi dhidi ya roho, atakuwa mshindi dhidi ya mambo ya rohoni. Kama unamlisha zaidi roho, Roho atakuwa mshindi dhidi ya mambo ya mwilini. Nani unamlisha zaidi? Macho yako nayaonyesha nini? Yanaona nini zaidi? Masikio yako yanasikia nini zaidi? Nini zaidi unasikia? Unapenda kusikiliza nini? Hicho ni cha kiroho ama ni cha kimwili? Unapenda sana kuangalia nini? Hicho unachoangalia ni cha kiroho ama ni cha kimwili? Kwa hiyo yuko mtu anakula kutokana na unachoangalia, na akila ananenepa. Kama ni mwili unapata matatizo zaidi. Tuko pamoja? Kwa hiyo lazima mwili vijana kuudhibiti. Mwili lazima udhibitiwe kwa makusudi kabisa. Huwa nawaambia mimi mwili wangu, wewe mimi hunijui. Umeelewa bwana? Na kutumia tu kwa sababu roho yangu ndio iko ndani yako. Acha mambo yako. Mimi na wewe tutaachana muda sio mrefu. Kwa acha kelele zako. Acha stori zako. Anayekula sana kwangu mimi hapa roho. Mimi hata nikilala utakuta nilipolala nimeconnect mahubiri 24 hours yako hapo. Nasikiliza injili huko nimelala, nikiamka naenda nayo, namlisha roho. Nataka kumdhibiti huyu bwana anaitwa nani? Mwili. Anatakiwa adhibitiwe kwa makusudi. Tuko pamoja? Mwili. Kuna watu walikuwa na hatima nzuri, kwa sababu tu ya chips maisha yao yakaharibika. Kweli sio kweli? Chipsi, viazi vya Mbeya vikaharibu maisha yake. Ama kuna watu walikuwa na hatima nzuri, lakini kwa sababu ya kula. Kuna watu wanapenda kula, lazima mwili udhibiti. Karanga umekula, senene umekula, njugu umekula, ubuyu umekula, pilau nalo tayari, ugali na Watu hamjasikia watu wamemwekea mtu sumu kafariki kutokana na nini? Mwili. Jamani, haleluya. Mwili wako lazima udhibitiwe. Ukiuendekeza unaharibu maisha yako. Tuko pamoja mpaka hapo? Tamaa ya mwili tuko nayo, eh? Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake. Si kama umeona hayo maandiko. Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wa 3 hadi wa 4. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu, kutakaswa kwenu, mwepukane na uasherati. Kila mmoja wenu ajue kuuweza nini? Mwili wake katika utakatifu na nini jamani? Na heshima. Unajua mwili ukiupa nafasi, mwili unakuvunjia heshima. Mwili unavunja heshima ukiupa nafasi. Ndio mnasikiaga mtu mzinzi mzinzi mtaani wanamuitaje? Wanamuitaje mtu mzinzi mzinzi mtaani? Mnajua anaitwaje? Na unasemaje? Anaitwa kicheche. Hawa mjui kicheche.
Yaani heshima ile ya utu imeondoka, ameshakuwa kamnyama kale kanaiba kuku. Wanaita kicheche huyo. Ama unasikia mkeka ule ni mkeka wa msibani, kila mtu anaukalia. Ndio maana yake nini? Mnajua? Mnajua, si ndio? Unaona mwili unavyoondoa heshima ya mtu. Mwili sio wa kuendekeza. Sema nao. Sema nao. Tamaa za mwili sio za kuendekeza, zimeharibu maisha ya watu wengi sana. Ni maombi yangu, tamaa za mwili hazitaweza kuharibu maisha yako. Mbili, tamaa ya mali na vitu. Tamaa ya mali na vitu. Changamoto hiyo nyingine ya vijana ni tamaa ya mafanikio ya haraka haraka, jambo ambalo linaletea matamanio ya kuwa na vitu vya anasa, utajiri wa haraka na mali za dunia. Jambo hili limesababisha mtego mkubwa sana kwa vijana na maumivu makubwa katika mioyo yao na kukata tamaa, ama saa nyingine na kutoka nje ya neema ya Mungu. Pale wanapokosa kuwa na mali ama utajiri, wanakosa kuwa na fedha. Unajua fedha sio dhambi kama utapata katika njia halali, lakini wakati wa ujana spidi ya uhitaji wa mafanikio ya haraka haraka huwa kubwa kiasi ambacho unaweza kuingia mtegoni. Hilo nalo neno la Mungu linatuonya. Tamaa ya mali na nini jamani? Na vitu. Mungu atusaidie sana. Tuepukane na tamaa ya nini bwana? Na mali. Na nini tena? Na vitu. Haipo, ipo, haipo. Unataka gari kubwa kabisa. Gari kubwa yani. Hauna hiyo hela. Hauna hiyo pesa. Sasa hilo gari kubwa utalipataje kwa mfano? Unataka li nyumba moja kubwa hivi amazing. Yaani ukifika tu katika geti kuna button tu fulani unabonyeza hivi. Uhitaji hata mlinzi. Geti linafunguka. Wa. Muona bwana? Ukiingia ndani pale katika nyumba yako huna haja ya kuanza kushikashika nini, ni fingerprint. Mapazia haya ni remote tu unabonyeza yanaenda shwa, yanafunga. Ai! Kutoka machimbo hii kwa mara moja nyumba kama hiyo. Jamani, haleluya. Lazima utapata matatizo. Amen. Kwanza unakubali hali ulionayo, unaanzia hapo. Halafu Unachukua hatua zilizo sawa kutafuta hiyo mali ama hivyo vitu. Kwanza unaridhika na hali ulionayo. Maandiko yanasema utaua na kuridhika ni faida nini kubwa. Katika maandiko, nataka nikupe maandiko kabla sijatoa ufafanuzi wa jambo hili. Katika Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Timotheo wa kwanza sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 10. Lakini hao watakao kuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana. Umeona maneno hayo? Zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda nini jamani? Fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu machache mengi. Tamaa ya mali, tamaa ya vitu. Kwanza kwenye maisha haya, moja kati ya kanuni muhimu ni vizuri ufahamu, kwenye maisha haya kutakuwa na watu wanaokuzidi kwa baraka. Yaani hiyo lazima ukubali, ujue hiyo ipo. Lazima kuna watu wanakuzidi kwa baraka. Lazima kuna watu wanakuzidi kwa mali. Wapo. Kutakuwa na watu wanaokuzidi kwa mafanikio. Hata katikati ya matajiri ama katikati ya mabilionea yuko bilionea maskini. Hujawahi kufikiria hicho kitu? Ndio maana wanawapangaga hawai wote wa kwanza. Umewahi kuona mabilionea wote ni wa kwanza eh? Hamna. Yuko wa kwanza na yuko wangapi? Ila ni bilionea, yuko pale ila wa mwisho. Katika 10 bora yeye wa mwisho. Ila yuko katika ile maisha yako namna hiyo. Lazima tukubali kunakuwa na watu watakuwa na vitu vizuri kuliko sisi. Wamevipataje? Hiyo ni juu yao. Jamani, haleluya. Kwa hiyo huna sababu ya kuvuruga maisha yako ili na wewe uwe na iPhone 16 sijui. Unaleta vurugu upate iPhone. Kwani iPhone inafanya kitu gani ambacho simu ya kawaida haifanyi? Kwa mfano, ile simu yetu mnaijua ile ambayo unaweza hata ukakopa kwenye duka la simu. Bwana, mnaona bwana inaitwa nini ile simu yetu maarufu? Tecno. Uwezo wako wa Tecno, mwana wa Mungu, ni afadhali upate Tecno ukiwa na amani kuliko upate iPhone ukiwa na maumivu mengi. Kwani Tecno ukipiga simu haiiti? Kwani Tecno akikutumia M-Pesa haifiki? Kwani Tecno ukitaka kusapuka hausapuki? Kwa nini wewe ukonde? Mimi nataka iPhone, mimi nataka macho matatu. Macho matatu. Kama una uwezo wa macho matatu, pambana na jicho moja. Kwani kuna tabu gani? Tamaa ya vitu.
Imeua maisha ya watu wengi. Unaweza kweli ukapata vitu, lakini ukapoteza utu wako, ukapoteza uhai wako.